Narudia tena, Muislamu kuijua historia ya mtume wake Muhammad katika dini ni jambo linalotakiwa, halitakiwi? Inatakiwa Muislamu kuijua historia ya mtume wake na kuchukulia kanuni na kuwekea hapo. Ukishashiba ugali baadaye, kanuni inasema ma la yatimu lwajibu illa bihi fahuwa wajibun. Hii ni kanuni katika sharia. Jambo lolote lile ambalo wajibu uliopewa hauwezi ukatimia mpaka na hilo lifanyike, basi na hilo nalo linakuwa wajibu. Kwa mfano, wewe ni mwanangu, nikakupa kofia yangu, nenda kafue, kisha nikakuwekea na 500. Na nielewa vizuri eh? Kafue kofia nikakuwekea na 500. Ukitazama pale maji hakuna, sabuni hakuna, ile 500 posho. Nyinyi mnanielewa? Ile 500 pale inakuwa tafsiri yake posho. Wewe wajibu uliopewa na mzazi wako ni kufua kofia, na kofia huwezi kufua kama hakuna sabuni wala maji. Tafsiri yake umetakiwa kufua kofia, basi ndio umetakiwa kuchota maji na kununua sabuni. Ili kofia ifuliwe lazima maji yawepo, lazima sabuni iwepo. Kwa kuwa umelazimishwa kufua kofia, basi ni lazima kununua sabuni na ni lazima kuchota maji. Usije kasema sasa ningefua na nini, maji hakuna. Ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibu. Unanielewa? Kwa hiyo ikiwa Muislamu anatakiwa kujua historia ya mtume wake, njia yoyote utakayoitumia kumfahamisha mtu stori ya mtume inakuwa haramu.